Na siku tatu baada ya wanaharakati Boniface Mwangi na Agatha Atuahire kukamatwa nchini Tanzania, kumekuwa na kimya kuhusu waliko. Familia ya Mwangi iliongoza wanaharakati kutafuta taarifa kutoka kwa ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi na pia Wizara ya Mashauri ya Kigeni bila mafanikio. Mkewe Boni aliangua kilio na kusononeka alipokuwa anatafuta majibu, akisema yuko radhi kumpata akiwa hai au mfu. Laban Shabana anaarifu.
Ni sababu gani watetezi wa haki za binadamu Mkenya Boniface Mwangi na Mganda Agatha Atuahire hawajulikani walipo? Na ni kwa nini serikali za Kenya na Tanzania zinahepahepa kueleza kinachojiri wanaposukumwa waseme jambo?
Haki ya jasho letu.
Wanaharakati wameradidi kilio cha haki na sauti ya unyonge ya familia ya Boniface Mwangi wakiomba aachiliwe mara moja. Waliandamana hadi hapa katika ubalozi wa Tanzania jijini Nairobi kutafuta mwanga wa matumaini, lakini
They just sound as blank as we all are. They have no information.
mara ya mwisho familia ya Boni kuzungumza na mpendwa wao ilikuwa Jumatatu.
Told me that they were interrogating Agatha at that point and that the ambassador had intervened. But before he could say much, the phone was taken away from him.
Baada ya hapo kukawa na kimya cha mtungi.
So what the Tanzanian authorities are saying is that they have deported him, but there is no proof of this deportation.
Anaamini uhusiano baridi kati ya Nairobi na Dodoma umemletea balaa mume wake.
It's been very difficult because Boni fights for people. If this was anybody, Boni would have been here. And he takes the lead in fighting for people's rights. So for his rights to be violated in this way, it is completely unfair.
Wanaharakati wanasema serikali za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimezima hisia zao kwa maslahi ya binadamu. Wanasema serikali ya Tanzania ni kichwa ngumu na ya Kenya haioni wala kunena.
From today henceforth are going to consider Boni as an abductee of the Tanzanian government.
If anything happens to Boniface Mwangi, we, his friends, the family, and Kenyans in general, will hold you, Mudavadi, personally responsible.
Baada ya juhudi zao kugonga mwamba katika ubalozi wa Tanzania kuhusu kupotea kwa Mwangi na Agatha, familia na watetezi wa haki walifika katika makao ya Wizara ya Mashauri ya Kigeni. Hali ikawa ile ile, kukaa gizani wakisubiri nuru.
Whether he's wounded, whether he's dead, give us back Boniface.
Mwangi na Agatha walikamatwa katika hoteli nchini Tanzania ambapo walikuwa wamepanga kuhudhuria kesi ya uhaini dhidi ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu Jumatatu. Laban Shaban, NTV.